Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Hamisa Mobetto bwana, naona sasa hivi amekuwa wa moto kweli kweli kwenye Instagram yake bwana.
Ya sana. Na watu wanakuambia kwamba asili ya Hamisa anakuwa anaandika caption za Kiingereza ili RICKROSS asipate changamoto, sababu unamwandikia Kiswahili tena anze sema ah, sielewi.
Eti anaandika ila kweli ati
Sasa hivi kidogo kabadilisha system
kabla ajawa na RICKROSS alikuwa anaandika hadi na Kiswahili.
ya Kiswahili, si Mwenyezi Mungu ndo ni nini, mpaji wa vyote nini, ilikuwa ni ya kuzidi, lakini sasa hivi unaona captions zinaanza kubadilika day after day, yani back to back. Wanakuambia back to back. Day after day ngoma mambo yanabadilika. Kwa sababu anataka RICKROSS akifika tu hivi anajua kwamba yes, yeah, you are meaning this, okay, I got you. Kwa anakuja na comment moja kwa moja straight, ameshajua, sio ataanza kuangalia sijui ni nini, maisha haya bana yana changamoto sana, watu wanakuwa tabia hizi, mapenzi yanaumiza sana.
Mpaka aanze kutranslate sijui nini.
Tena anza kuchukua, tena anza kuandika mapenzi, anaangalizia neno moja moja, anaandika afu ndio kumbadilishia kwamba mapenzi ya love. Sasa sema asimu ni kuandikia tu asumbuke close. Anakuja tu hivi anakutana na caption anasema okay, ngoja ni comment kwa sababu nimeshaelewa. Unaona?
Hamisa Mobetto bwana amekuja hapa na kusema kwamba nakuombea wewe upate mapenzi ya kweli na nakuombea pia upate mapenzi ambayo atakuwa ni mazuri zaidi ya ambavyo uli expect au ya ambavyo ulitarajia.
Okay. Ulikuwa unatarajia wewe, ulivyokuwa unategemea. Anamwambia nani?
Maana yake hapa anamwambia nani huyo?
Naona.
Asi baada ya yeye kupata mapenzi ambayo ni mazuri kuliko yale ambayo alitarajia, huenda naye anaamua kutuambia na sisi.
Kwamba na nyie mpate lakini ile ya Hamisa bana. Alikuwa nakumbuka kipindi fulani baada ya kuwa amefunguliwa ile Mobetto Kids Corner, ile frame akawa amepewa ile frame ya nani atakapokuwa anafanya biashara, duka lake lile lile ambalo anauza nguo za watoto. Alisema kwamba, nakumbuka alisema kwamba asante sana mpenzi wangu kwa kunipatia nini kunipatia eneo la kufanyia biashara. Nilizunguka sana mpaka nikakata tamaa. Nilipoenda Nigeria mpenzi wangu akanipigia simu akaniambia kwamba ameshapata eneo kikwe na kanilipia kila kitu.
Na frame amenilipia mpaka na manali mabango kashaweka.
Mabango nini kaandaa yeye mwenyewe zile za watoto, si mabango imekuwaje kwaje. Akasema mpenzi wangu nitakupenda kitofauti, trust me. Watu wakasema kwamba ni Freddy, ni Freddy, ni Freddy, ni Freddy. Lakini sasa hivi tena inaonekana hawana.
Na kweli na uwezo akaja akasema alikuwa ni Fred.
Alikuwa ni Freddy na duka lile lilifunguliwa si mara, na duka lile nyingine lile ni la Freddy ndo alimfungulia. Na Whozu anasema kwamba Freddy akimpenda mwanamke mara nyingi huwa anamfungulia biashara. Akasema yuko vizuri sana. Kwa maana yake kutoa masuala kutoa milioni mtaji wa milioni 5 kawaida, milioni 10 kawaida. Kwa maana kutafutia frame, nitafuta frame sehemu nzuri nini, nitalipia kila kitu na kuna mzigo nakuletea mimi mwenyewe. Kawaida kwake Fred Vunjabei kulingana na maelezo ya Whozu kwamba akishampenda mwanamke huwa anagharamia kwa kila kitu, kwamba yeye anatoa pesa. Ndio maana hata juzi kati aliwahi kuposti Fred Vunjabei kwamba kitendo cha mwanaume kutokumpa pesa mke wako ni aina fulani ya ukatili wa kijinsia mwingine. Kwa hiyo maana yake wanawake wakaja wanawake wakasema ujenge sanamu lako sijui nini nini.
Alisema hivyo?
Unajua zile enzi zile kwamba ina trend sanamu ajengewe wapi Fred? Fred mara aweke wapi? Kwa baadaye tena Fred akaja akasema jamani, sikuwa serious jamani, naona watu wanaume wengi wanaanza kunilalamikia sana kuhusiana na mambo na swala kama hilo. Mimi kwa na jokes tu natania vitu kama vile. Kwa lakini anamaanisha ukiona hadi wakina Whozu wanasimama kusema kwamba hivi akimpenda mwanamke anafungulia biashara.
Duka.
Kwa hiyo yeye ndinga.
Diamond akipenda mwanamke magari.
Kwa hiyo kwamba kutoka Harmonize anampeleka sehemu tofauti tofauti, ma vacation wapi, ma sehemu tofauti tofauti, mara Dubai wapi, Kenya wapi, watazurura sana.
Harmonize bata.
Vitu mwisho wa siku wale kishapungua pungua na kununulia kandinga tena. Laka hapo kidogo utakuwa kwa hiyo unaona Harmonize anatumia pesa nyingi kuliko maelezo. Kwa sababu unajua bata ni hatari sana. Unatumia pelekee mtu shopping ni bomb, unajua shopping alafu unakuta kila wiki.
Bora ununue ndingo maliza kabisa.
Unajua ile mwanamke mimi kila mwezi wako nampeleka shopping, kila wiki nampeleka shopping, vitu kama vile. Kwa hiyo changamoto sana. Kwa hiyo Freddy ni mtoa pesa. Nakwambia usipotoa pesa kwa mwanamke wako, usipotoa pesa kwa mwanamke wako na aina fulani ya ukatili wa kijinsia, unyanyasaji.
Kwa hiyo Hamisa, lakini cha kushangaza ile penzi lilivunjika.
Limevunjika na sasa hivi anatushauri tena, sio ushauri wake ni kwenda kwa, anatushauri kwamba sasa hivi ana mtu mwingine tena ambaye ni RICKROSS, si ndo huyo au
Ambako anapata mapenzi ya kweli.
yani kuna sehemu nilikuwa napita pita nikasoma Ni kama vile mama kuna page fulani ya udaku, kama vile si mamake na Hamisa alikuwa anafanywa interview, lakini yule jamaa alikuwa amekoti, amenukuu maneno ya mama Mobeto akisema kwamba alikuwa ameulizwa, mama, unazungumziaje mwanao kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto na RICKROSS? Akasema sina uhakika kama wana mahusiano, lakini kama ikitokea wana mahusiano sawa, na sishangae hata kama kaenda kuishi huko Marekani akichukuliwa, hamna tatizo. Kwani nani aliyepangiwa kwamba atakuwa ataishi hapa Tanzania? Kwa sababu kila mtu aga kuna kitu ambacho alipoandikiwa maisha yako utaenda kumalizia sehemu fulani. Kwa maana hata ikitokea kweli, ikitokea, na akasema kama ikitokea kweli wapo kwenye mahusiano na akahitajia kwenda Marekani, hamna tatizo.
Kwa hiyo unataka kuniambia mama kashatoa baraka?
Anaruhusiwa kwenda tu, aende kule akafanye mambo yake, aendelee tu na maisha, kwa sababu hakuna mtu anayejua kesho yake. Kwamba wewe ule uko hapa, je, unajua kesho utakuwa sehemu gani?
Hapana.
Kwa hiyo inategemeana kwamba unaweza kuta umeandikiwa, kumbe mimi hapa umeandikiwa, mwisho wa siku utaenda kuishi Urusi. Mwisho wa siku unakuja hata mwezi hata mwakani unapigiwa simu ambaye sasa kuna mchongo mmoja tukwenda Urusi. Ukafanya issue na hii na hii na kule ukaenda. Kwa hiyo kila mtu kuna sehemu alioandikiwa. Kwa hiyo alitoa go ahead, na huenda siku
Kwa RICKROSS inawezekana pia RICKROSS ameshatoa kipunga. Ndio maana familia, unajua wamama hao, mama mkwe hao ukitaka kuwakamata vizuri wapo kipunga.
Ile wazungu aga naga hizo mamko hizo. Hivi RICKROSS ni mzungu au ni yule sio mzungu bana?
Amekulia uzunguni ila yani si ma Black America hao.
Kwa hiyo naweza kusema tu ni mzungu tu na yeye. Sio hata kama ni Mwafrika, yule ni wa Ulaya, wa huko nje, watu wa nje. Japokuwa hata hana uzungu wote, lakini ni wa nje huko. Kwa sababu ukiangalia ni kama tu wasisi, yaani hata akija tu hapa kaanza hata kulima mpunga kule vijijini.
Watu wanakuwa na post picha wanasema ujamaa mweusi.
Kama si
Hata Hamisa naye anaweza akaenda akashangaa.
jamaa yuko hivi mwanangu.
Kwamba ni wewe.
Ni wewe kweli. Ila Hamisa yeye rangi yake itabaki ile ile. Lakini RICKROSS yeye na yeye rangi yake ni ile ile. Useme RICKROSS ni mweupe, sema matatu. Mimi nahisi unajua hadi huku hadi machoni kajichora chora kuna matatu. Ila akitoa tattoo zote zote akang'aa kabisa, ule mbona anakuwa safi kabisa burudani.
Eti ni mweupe.
Tattoo za mtu anajiongezea tattoo za kuzidi nini ya kutosha, na hapo kushangaa Hamisa ameshakuwa ni Nicki Minaj hapo mapema sana.
Hamisa naye akaenda kule anachora matatu ya kuzidi.
Shangaa ndio hivyo, lakini mimi kama atafanikiwa kwenda kule aende na aende tu, kwa sababu huenda tobo lake liko kule zaidi, akaja akapiga pesa.
Yeah. Na Diamond ataona wivu.
Na hawezi. Labda ataumia endapo mtoto wake atakuwa naye ataenda kule. Lakini kama mtoto atabaki hapa nyumbani, itakuwa hapo namuona kama Diamond anaenda kuletewa mtoto wake, huyu hapo mtoto wako ding, ameenda Marekani. Sasa atakana bibi yake mzazi huyu yupo, kiza baba. Kanaye wewe, mama anasema na mishimishi zake. Kanaye hapo na fantasy kwa babake Majizo kule, afu Hamisa mwendo. Tusisumbuane, tusitafutane.
Tutatafutana mkisha kuwa wanangu.
Wanangu tutakuwa tunaongea mara moja moja.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wale ambao bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.